Karibu tena mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, kituo ambacho kinakusogezea habari ambazo ni motomoto kutoka hapa nchini Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni wakati mwingine ambao Mwenyezi Mungu ameweza kuturuhusu na tumepatana hewani ambapo tunasemezana. Tafadhali kile ambacho nakuomba usije ukabanduka, manake ni mengi ambayo nataka niweze kukujuza. Habari moto moto, karibu twende kazi. Bwana William Samoei Arap Ruto ameweza kujipata kwenye kesi mpya ambayo inahusiana na hoteli yake ya Weston jijini Nairobi. Katika kesi ambayo imeweza kufikishwa mahakamani, ama kesi ambayo imeweza kufufuliwa, to renew, I think ni kufufua, kesi ambayo imeweza kufufuliwa mahakamani. Kesi hiyo inasema kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kunyakua shamba ambalo ameweza kujenga hoteli kubwa jijini Nairobi, hoteli ya Weston Hotel. Na kesi hii inasema kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kukiuka amri kutoka mahakamani kulipa, yani kucompensate, kulipa fidia wenye shamba. Karibu nikupashe mingi tena zaidi. Na nimeweza kujiuliza, ili shamba la Weston ndilo liliweza kusababisha Bwana William Samoei Ruto anaitwa Arap Mashamba. Sio mimi nimeweza kumuita hivyo, hayo ni majina ambayo nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii. Nataka niweze kukufafanulia mengi tena zaidi jinsi ambavyo aliweza kupata shamba hili na mbona hajaweza kulipa fidia wenye shamba mpaka sasa hivi, kipindi ambapo yeye anazidi kubomolea watu wengine manyumba zao. Na nielewa jina langu jinsi ambavyo nilikufahamisha hapo awali, nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali wacha nichukue fursa hii kuweza kukurudishia ni asante mtazamaji wetu, kwa sababu bila ya uwepo wako hapa kituo hichi hakingekuwa kimefika mahala ambapo kilipo sasa hivi. Pili, wacha nichukue fursa hii pia kuweza kuwakaribisha wale ambao ni wageni kwa mara ya kwanza hapa. Wageni jinsi kwamba mko nyumbani. Chukua sekunde nyingine wageni, mpige subscription kisha ubonyeze kengele. Ukishabonyeza kengele, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Unaniona mtazamaji wangu, karibu tusonge mbele, lakini kabla ya hapo niruhusu niweze kumshukuru huyu shabiki wetu ambaye ameweza kutusukumia kahawa studioni. Anafahamika kama Edwin Onyancha. Edwin Onyancha, baba, popote ulipo, tunashukuru kwa kahawa yako. Karibu tusonge mbele. Kenya Civil Aviation Authority renews bid to recover land from Ruto's Weston Hotel. Shirika ambalo tuseme kwamba linasimamia maswala na uchukuzi wa angani. Uchukuzi wa angani, unaelewa kwamba ni usafiri wa angani, mambo na ndege. Unaona, wameweza kufikisha kesi mahakamani ambapo wanataka waweze kupewa shamba lao ambapo William Samoei Ruto amejenga hoteli yake kubwa jijini Nairobi, hoteli ya Weston Hotel, hoteli ambayo sasa hivi baada ya William Samoei Ruto kuingia mamlakani inazidi kupata umaarufu kwa sababu unapata kwamba viongozi serikalini badala ya kuweza kwenda hata Serena Hotel kwenda kujivinjari kule, maybe kipindi ambapo wako na mikutano, wanaenda direct kwa hoteli ya mkubwa wao ambaye ni William Samoei Ruto, wanaketi kule, then cheki inatumwa kutoka kwa serikali kuu kuelekea kwa hiyo hoteli ya bwana William Samoei Arap Ruto. Corruption iwezi ikaisha katika taifa la Kenya. Nadhani corruption ni gani? Hoteli hiyo ndio hiyo hilo hoteli ambayo binti yake ambaye anafahamika kama Charlene Ruto ndiye tunasemaje CEO anasimamia. Unaona mtazamaji wangu, yeye ndiye anasimamia katika hoteli hiyo, kando na zile kazi ambazo anafanya katika taifa la Kenya. Sikiliza mtazamaji wangu, tusije tukakula mambo mengi. The Kenya Civil Aviation Authority KCAA has revived its bid to repossess contested land in Lang'ata, Nairobi On which President William Samoei Ruto's Weston Hotel sits. The Kenya Civil Aviation Authority, in its fresh application filed before Environment and Lands Court, accused the Weston Hotel of sitting on temporary orders which halted the hearing of the case for 2 years without prosecution in its appeal. Tusonge mbele. The authorities' lawyer, Stephen Alinguya, noted that Justice Bernard Eboso in 2021 granted Weston Hotel a 1-year grace period to pursue an appeal whether the Lands Court had power to hear the case. Unaniona mtazamaji wangu? Wacha karibu sasa nikufafanulie haya, nikuwekee kwa lugha nyepesi. Na niyo la lugha nyepesi ya Kiswahili. Jinsi ambavyo tumeweza kuambiwa hapa, kuna hili shirika ambalo linaitwa Kenya Civil Aviation Authority. Mnamo mwaka 2020, ya turudi nyuma sasa, let's rewind, kisengere nyuma. Mnamo mwaka 2020 walifikisha kesi mahakamani wakisema kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kunyakua shamba ambapo ameweza kujenga hoteli yake ya Weston Hotel jijini Nairobi, Lang'ata constituency, kwa njia ambayo ilikuwa ni ya kimagendo. Na hivyo hii Kenya Civil Aviation Authority walikuwa wanataka waweze kurejeshewa shamba lao ambalo liko mkabala kando na Wilson Airport ili kuweza kufanya nini? Kuendelesha shughuli zao za kawaida. Tafadhali niwie radhi matamshi kidogo. Kwa hivyo kipindi ambapo hii Kenya Civil Aviation Authority ilipoweza kufikisha kesi ile mahakamani 2020, Bwana William Samoei Ruto chini ya hoteli yake wakakimbia mahakamani, kwa sababu kipindi kile tunaelewa alikuwa deputy president. Wakakimbia mahakamani wakafile kesi ambayo ilikuwa inasema kwamba Kenya Civil Aviation Authority pamoja na mahakama hawakukuwa na uhuru wa kuweza kushtaki Weston Hotel the year 2020. Unanielewa mtazamaji wangu? 2021 mahakama ikaweza kuamua kwamba mahakama inaamua kwamba mahakama pia haikukuwa na haki ama haikukuwa na uhuru wa kusikiliza kesi ambayo ilikuwa inahusiana na shamba la Bwana William Samoei Ruto upande wa Weston Hotel. Kwa hivyo hii Weston Hotel ikapewa grace period ya 1 year kwenda kuketi chini waamue iwapo wako huru wa kuweza kufikishwa mahakamani. Si kipindi kile alikuwa deputy president, mpaka sasa hivi hiyo kesi haijawahi sikilizwa. Wananchi wanazidi kwenda hasara. Na nielewe mtazamaji wangu, yani kumbe wanasema kwamba nyani haoni nini, sitaki niseme hilo. Bwana Ruto amekuwa ni miongoni mwa wale ambao wako kwenye mstari wa mbele kabisa kuweza kutaka watu nyumba zao zibomolewe na kisha wahamishwe kwenye mashamba ambayo yako na utata. Na nielewa mtazamaji wangu, mfano mzuri ni ule wa Mavoko Machakos Athi River. So unakumbuka zile nyumba ambazo zilikuwa zinabomolewa. Mtu anaenda kazini akirudi anakuta kwamba sahani iko kwa mlango, godoro liko kwa njia. Unaniona mtazamaji wangu, kwa sababu nyumba zilikuwa zinabomolewa, caterpillars ziliweza kutumwa usiku. Aliweza kutoa orders huyu Bwana Ruto kwamba wale watu nyumba zao ziweze kubomolewa, eti kwa sababu shamba lile lilikuwa na utata na kampuni ya EPZ iweze kupewa shamba lile wapanue biashara zao za saruji. Unajua kuna wale ambao watasema kwamba ni mambo yangu ambao nakula. Hapana, ningependa uweze kusikia hiyo sauti yake kwa kiduchu, alafu nikuendelezee habari hizi za Weston Hotel.
Kenya. This facility here at Athi River, I already gave very clear instructions to the management here of EPZ that all speculators, people who have held titles to pieces of land here For 10, 15, 20, 30 years without developing them should be revoked so that we can give it to people who want to use this facility.
Alafu all of a sudden tukaona matrakta, matingatinga yameenda kule yakabomoa nyumba za binadamu. Si tuliona hilo?
I am informed that we now have an extra 200, 250 acres of land that were originally occupied by speculators. They are now out of this place, and we can bring additional pieces of land, additional space into the manufacturing space here in EPZ Athi River.
Alishapewa hela, akatoa uamuzi kwamba zile kampuni ama kwa wale watu ambao walikuwa wamenunua mashamba upande wa Mavoko. Just imagine mtu ameweza kufanya kazi, ameritaya, amepewa kiinua mgongo, alafu kipindi ambapo ashapewa kiinua mgongo, mtazamaji wangu, yani retirement money, akaona ni heri aende anunue kapisi, akanunua kapisi akajenga, alafu nyumba yake inabomolewa, jinsi ambavyo umeona hapo. Yule mtu, mtazamaji wangu, hakukuwa na makosa. Mwenye makosa ni yule ambaye aliweza kumuuzia shamba. Lakini sasa yeye Bwana William Samoei Ruto, kipindi ambapo kesi ambayo ilikuwa inahusiana na shamba lake ilipoweza kuwasilishwa mahakamani, alikimbia mahakamani akachukua order inaitwanga conservatory order ambayo inazuia mahakama isije kasikiliza kesi ambayo inahusiana na Weston Hotel, na mahakama by the way ikampea 1 year grace period. Hiyo hotel iende iamue iwapo kesi yao itasikilizwa mahakamani. Mpaka sasa hivi since 2021, it's 2 years now, tunaenda kuanza mwaka wa tatu, kesi hiyo haijawahi sikilizwa. Na niona mtazamaji wangu, sikiliza. However, Ligunya said that Weston Hotel has not shown any interest in pursuing the appeal even after lapse of the grace period. Walipewa mwaka mmoja waende waketi chini wafikirie iwapo watafikishwa mahakamani. Maybe Bwana William Samoei Ruto alikuwa ameona kwamba oh, kipindi kile kilikuwa ni cha uchaguzi, watamharibia jina, ndio maana akakimbia mahakamani akatoa mamilioni, kesi ile ikazimwa. Mbona sasa hivi basi haijaweza kuanza? Tumemaliza kampeni, tumemaliza kura hapa nchini, mbona kesi hiyo bado haijaweza kuanza? Aliweza kuhonga. And let me ask you, Maina, kama kile kipindi alikuwa ni opposition leader, by the way, unajua kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa ni deputy president, alikuwa na act kama opposition leader kwa sababu asubuhi yuko kwenye serikali, jioni anakosoa serikali yao. Just imagine kipindi kile alikuwa ni kama opposition leader. What about sasa hivi kipindi ambapo yuko rais? Hii kesi itasikilizwa kweli? According to the lawyer, the orders should be set aside to allow Kenya Civil Aviation Authority to pursue Weston. Nikiweza kunukuu mtazamaji wangu, chapisho hili likaweza kusema kwamba the agency of this matter is that the applicant, state parastatal, is unable to utilize its land 2 years later due to it being held a ransom by the second respondent Weston, who has not sought any direction from the disposal of the appeal. Unaona mtazamaji wangu, hawa ni watu ambao wanaitwa Kenya Civil Aviation Authority ambao wanalalamika kwamba hawajaweza kupewa shamba lao walitumie waweze kuweka kitu ambacho ni productive 2 years down since ile oda ambayo iliweza kutoka mahakamani 2021 ilipoweza kuamuru kwamba Weston wamepewa mwaka mmoja waende kufanya nini? Waende kufikiria iwapo kesi yao itaafikishwa mahakamani. In 2021, Weston's lawyer moved to court to appeal to challenge an order that the case ought to be heard in full. Nasikia kitu ambacho nimekuelezea. Wakili wa Weston Hotel akakimbia, alikuwa anaitwa Katwa Kigen ama nani? Akakimbia mahakamani akazuia ile kesi isije ikaendelea. No powers, jinsi ambavyo waliweza kuandika. The case had been scheduled to commence on July 12, 2021 after Justice Eboso dismissed Weston's argument that the church had no power to hear the case. In June 2020, the hotel urged The judge to dismiss Kenya Civil Authority Aviation Authority case, insisting that the court had no power to hear it. Hiyo ni Weston Hotel inasema kwamba mahakama haikukuwa na nini, haikukuwa na mamlaka ya kuweza kusikiliza hoteli ama kesi ambayo inahusiana na hoteli ya Bwana William Samoei Ruto. Sasa ndio nauliza, kama yeye anakimbia mahakamani kusema eti kwamba mahakama haina authority ya kuweza kusikiliza, kwani hawa Wakenya ambao maybe wakati mwingine wanabomolewa nyumba zao, wao hawana uhuru wa kukimbia mahakamani kuweza kuomba mahakama iseme kwamba serikali haina uhuru wa kuweza kuamuru kwamba nyumba zao zibomolewe, jinsi ambavyo Bwana Ruto aliweza kuamuru mahakama kusema kwamba mahakama haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi ile? Ndilo nauliza. Weston argued that the only way Kenya Civil Authority Aviation could approach the court was through an appeal and not a fresh case. While disagreeing with the hotel, Justice Eboso in March 2021 said the court had power to hear the case. Emanating from commission, the judge ordered parties to prepare to give their submission on July 12. In the Environmental and Land Court, Weston claimed that the case filed by Kenya Civil Aviation Authority was politically instigated. Umeweza kuona? So Bwana William Samoei Ruto alinyakua shamba la wenyewe, lakini kipindi ambapo aliweza kufikishwa mahakamani aweze kucompensate kampuni ya Kenya Civil Aviation Authority kwa kuweza kutumia shamba lao, akawasilisha ushahidi mahakamani kwa kuweza kusema kwamba kesi ile iliweza kuchukuliwa mahakamani ili aweze kuchafuliwa jina, kwa sababu kile kipindi kilikuwa ni msimu wa kura hapa nchini. Okay, basi kura zimeisha, mbona mwenyewe asije akapewa haki yake? Mbona mwenyewe asije akapewa haki yake? Ama kwa sababu yeye sasa ndio rais, kesi ile iwezi kasikilizwa. By the way, wacha tu reason kama watu wakubwa, kwa sababu tushasikiliza sasa hili, nimekuelezea kila kitu. Kama wakati ule Bwana William Samoei Ruto alikuwa ni opposition leader, lakini opposition leader, si nimekuelezea opposition leader inamaanisha nini? 2021 alikuwa kama deputy president asubuhi, lakini jioni anakosoa serikali. Sasa ndio maana amemuita opposition leader. Kama wakati ule alikuwa opposition leader, lakini hii kesi haikuweza kuendelea kwa sababu alikimbia mahakamani, akalipa pesa, mahakama ikazima ile kesi for one year. Mwaka mmoja umeisha. Since 2021, sasa hivi ni 2023, mwaka mmoja umeisha, si ndio? Kipindi ambapo umeisha, Weston Hotel haijaweza kuonyesha dalili yoyote iwapo wataweza kulipa mwenye nini, mwenye shamba. Na mwenye shamba ni Kenya Civil Aviation Authority. Wanataka waweze kupewa shamba lao, wajenge miradi yao tofauti, ile hoteli ibomolewe jinsi ambavyo amekuwa akibomoa nyumba za Wakenya hapa nchini. Mtazamaji wangu, do you think kama ile 2021 mahakama iliweza kuzima ile kesi, sasa hivi Bwana Ruto ndiye mfalme wa taifa la Kenya, ataweza kuruhusu kweli hoteli yake ibomolewe jinsi ambavyo amekuwa akiamuru manyumba za watu yabomolewe? Ataruhusu kweli hoteli yake ibomolewe? Je, hii kampuni ambayo tunasema kwamba ni kampuni ya mahasla watakuja kupata haki yao kweli? Hii kampuni watapata haki yao? Ama sasa hivi venye tunazungumza, koti zimeweza kutekwa nyara. Unaonaje? Mahakama zimeweza kutekwa nyara ama mahakama ziko huru, zinaweza zikasema kwamba hapana, Bwana Ruto hapo uliweza kukosea, lipa wenye shamba pesa zao, ama utolewe. Kwanza hawataki pesa, wanataka ile hoteli itolewe kisha wajenge miradi yao. Unaona kweli mahakama itaweza kuamua sasa, nyinyi watu usimamizi wa Weston Hotel, ondoa hii hoteli yenu hapa, chukua mahali kwingine, ili shamba lirudishwe kwa watu wengine wajenge mambo yao ambayo wanataka. Unaona kweli itaweza kufanyika hivyo ama mahakama zimeweza kutekwa nyara? Tukianzia Supreme Court, High Court, Supreme Court, unaelewa waliweza kufanya ujambazi kipindi ambapo walikuwa wanatoa uamuzi wa kura za urais pamoja na mambo mengine. Wazo lako ni lipi?
Hii kampuni ya Kenya Civil Aviation Authority watapata haki yao? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.